Tabaki kula kwa macho, kwa wengine ngumu kuthamini ulicho nacho. Jipange vyema kutumia muda wako. Mapenzi na ndoto, nampenda ila sijatimiza ndoto. Changamoto, kulea ndani ya nyumba na watoto. Yeah. Unampenda kwingine anapendwa pia, unawekeza muda mwisho unabaki unalia. Mwanamke sio mapishi wala watoto kuwalea, tusiwaeke nyuma na wao wana ndoto pia. Ulimwacha kajipata na kutaka pia, achana na mali.
Unajua, kwanza kabla ya yote nikupe hongera sana ndugu yangu.
Hizi asante zote ni za kwako bwana, na kiukweli bila wewe mimi nisingekuwepo hapo na kuweza kuyapata haya majukumu ambayo ninayo sasa hivi na kujivunia nayo. Nalifahamu hilo swala, nalifahamu sana kaka. Unajua kuna wakati mimi kama binadamu nafsi huwa inanisuta sana. Unajua kwa jinsi ambavyo mzee wangu alivyoweza kulazimisha wewe kufanya kila alichokitaka, huwa inaniumiza sana sana.
Hapana ndugu yangu, mzee hajanilazimisha mimi, bali nilikuwa na shida ya kifedha. Na hata hivyo mimi nimefurahi kwa sababu wewe umefanya vizuri. Pengine mimi nisingefanya vizuri.
Pengine wewe ungefanya vizuri zaidi yangu. Ufikiri?
Nafikiria, lakini mi naamini nisingeweza kwenda kusoma mjini kwa sababu siwezi kuondoka hapa nikamwacha Chozi akibaki peke yake.
You guys, ina maana bado mko pamoja?
Ndiyo, na good news, ana mimba yangu.
Ana mimba yako?
Ndiyo, ila hizi habari ni za siri, kwa hiyo unajua wewe pamoja na Gutale. Kwa naomba hii siri iendelee baina yenu na sitamani mtu mwingine yote afahamu.
Hongera baba mtarajiwa.
Mimi niseme asante sana, lakini kuna muda naliwaza sana hili swala la ubaba. Cause najiuliza sijui kama nitaweza kulimudu, kwa sababu maisha yangu najua mimi mwenyewe.
Acha uoga wewe. Sisi ndugu zako tupo. Unajua panapokuwa na hulka hakuna kitu ambacho kinaweza kuharibika. Baba yake mkubwa nipo, nitafanya kila kitu. Au unasemaje?
Ndugu yangu, hakuna baba ukubwa wala udogo. Brother, kuvaa hayo mavazi ya kiofisa usijiongopee kama wewe ni mkubwa. Hayo ndo mavazi ndugu. Alafu wewe mjini kumekuharibu.
Vipi lakini mambo yanaendaje?
Maisha yanaenda kama unavyoona, kwa yako vizuri.
Yeah.
Na vitu vingi sana tumebadilika sasa hivi. Kwa hiyo Mungu mwenyewe ndo anayejua mambo haya.
Karibu Po.
Asante sana.
Shikamoo mama.
Marahaba.
Mama, mkono nikodolea kama unanifananisha. By the way, anaitwa Paul, ni rafiki yangu. Paul ni mamangu.
Mama. Shikamoo.
Marahaba.
Mama, kwanza nashukuru sana na Mungu akubariki. Nafikiri ningewaacha.
Asante. Asante sana Paul.
Na kabisa.
Karibu mama.
Mambo.
Umekaa njiani ujue?
Hiyo ndo salamu kwani? Salamu kwanza.
Sikiliza. Sihitaji matatizo na mtu, nipishe nipite.
Hata mimi pia sihitaji matatizo na wewe. Ila nilitamani unisalimie tu kwanza.
Poa.
Sijalizika. Nataka uendelee kunilizisha zaidi.
Karibu mama.
Haya, asante. Mtoto mmoja
Nilimwachia jirani yangu tu mara moja na.
kwa jirani. Nimekaa hapa muda mrefu sana. Hivyo mtoto yuko kwa jirani muda wote huo bila wewe kama mama kujua mtoto anafanya nini? Kweli? Lulu. Lulu. Hayo sio malezi mazuri kwa mtoto.
Nisamehe mama. Sikutegemea kama nitachukua muda mrefu hivyo.
Achana nalo. Halafu kuwa na rafiki wa kiume kama Poa si tatizo mwanangu, ila si busara kumleta hapa ndani unapoishi na mmeo. Ha?
Nimekuelewa na nakuahidi haitojirudia tena mama.
Basi sawa, achana na hayo, ngoja tuongee sasa kuhusu mtoto.
Sawa basi, naomba nikamchukua.
Ngoja kwanza, usiende kumchukua, nitaondoka naye. Nataka nimchukue nikakae naye mpaka wewe mambo yako atakapokuwa sawa. Umenielewa?
Sawa mama. Asante sana.
Ndoa sio mwisho wa ndoto zako. Nakumbuka kila siku ulikuwa ukiniambia kuhusu ndoto zako. Nitafurahi kabla sijaondoka utimize ndoto zako. Sawa kipenzi?
Asante. Asante mama.
Vipi kuhusu Chozi?
Hajadhurika. Ameenda kwao yeye.
Ehe, vipi sasa na kuhusu ile libakaji?
Wamempeleka hospitali.
Sasa wanampelekaje hospitalini badala kulipeleka kituo cha polisi?
Umechukua maamuzi ya kurupuka sana Tabu. Hivi unajua yule jamaa kama akipona na akiamua kufungulia kesi unafungwa. Unafungwa wewe.
Kwa hiyo na wewe ulitaka wamwachie tu?
Acha mimi niende hospitali niende nikasikilize nini kinachoendelea.
Sawa. Tutaonana nyumbani. Utakuja kuniambia kitachoendelea.
Hivi ina maana bado hauna simu? Inatakiwa uwe na simu Tabu.
Sawa. Nyinyi si mnaona mimi sina umuhimu wa kuagwa, kuniambia hata baadaye hamna. Nyinyi mnajiondokea tu. Nendeni.
Bwana Baraka.
Manuel, nikwambie kitu kimoja. Kuna muda mwanaume unatakiwa ukose usingizi ili familia yako iweze kulala vyema. Labda mimi nikuulize tu, wewe uko sawa sawa?
Mimi niko sawa mzee, na kila kitu kiko sawa kabisa, kwa sababu hayo unayoyazungumza ninafanya juhudi kubwa sana ili familia yangu iweze kupata kitu chochote na kusimamia majukumu yangu kama baba.
Sasa kwa nini usimamii vyema majukumu yako? Kwa nini uisimamii familia yako?
Baba, hebu nenda tu moja kwa moja kwa sababu sikuelewi ukisema kwamba ninatelekeza familia na ili hali nimeshakwambia kwamba mimi kama baba nasimamia majukumu yangu.
Aha. Kwa unavyonitazama wewe hapa, unavyoniona hivi, nimelewa au niko timamu?
Uko sawa mzee wangu, hujaelewa.
Niko timamu eh? Sasa kwa nini umemruhusu mtoto alelewe na mtu mwingine aliyakuwa ninyi ndio mlizaa?
Baba, mbona nakuwa kama sikuelewi? Mtoto wangu analelewa na mtu mwingine, mimi sisimamii majukumu. Kuna nini ambacho kimejificha hapa katikati ambacho hutaki kuniambia?
Kipindi mnazaa huyu mtoto mlikuwa hamjajipanga kama mtoto anahitajika kulelewa?
Mzee wangu, tulitarajia na ndio maana tukaamua kuhalalisha kila kitu na mimi kuishi na mwenzangu na mtoto wetu tunamlea sisi wenyewe. Na mimi nasimama kama baba kwa sababu natoka naenda kutafuta narudi kwa ajili ya wao wapate riziki pamoja na mimi.
Ina maana wewe hujui kama mtoto wako analelewa na mtu mwingine? Mbona sikuelewi?
Mbona sikuelewi mzee wangu? Kwa sababu hiyo kauli ya mtoto wangu kulelewa na mtu mwingine sielewi mzee wangu.
Mimi naomba tu tukatoe taarifa kabla hajaenda yeye. Nisikilize mdogo wangu. Twende kwa polisi. Tukatoe taarifa yetu kabla ya kwake. Kwa sababu Chozi aliona tukio. Atakuwa shahidi upande wetu, atatutetea.
Dada, mimi nimekwambia tusubiri kwanza tuone hali ya jamaa inaendeleaje. Halafu hata hivyo Hulka ameenda kule hospitalini, nimemwambia akitoka kule aje hapa nyumbani tujue nini cha kufanya.
Unamwamini sana rafiki yako wewe kuliko mimi dada yako. Yaani unamsikiliza Huruka wewe kuliko mimi dada yako, si ndio?
Dada, tafadhali naomba unisikilize kwa hili, sawa? Hata kama mimi nikienda kuripoti polisi, kumbuka mimi nimechukua sheria mkononi, hata kama Chozi atasimama shahidi.
Haki ya Mungu. Kwa hiyo kwa sababu Huruka akasema, si ndio?
Daki bibi.
Nisikilize. Sasa mimi naenda ndani kujiandaa. Sawa? Naenda kujiandaa na kwenda huko kituoni polisi. Tutajua huko huko.
Dada. Pole. Pole dada. Dada, pole. Umesikia?
Dada, kwani umefanya nini tena jamani Tabu?
Mimi sijamfanya kitu chochote hapa, umeelewa? Nilikuwa nimemshika tu, kwa bahati mbaya ndo ameteleza.
Sikia Tabu, wewe endelea kukaa hapa na dada kidogo, muongeleshe ongeleshe, anaweza akapata nafuu. Sawa? Acha mimi niende nikatafute msaada wa kumpeleka hospitali.
Lakini situmbebe kwa sababu tuko wawili hapa.
Yaani tukimbeba wawili tutambeba vibaya, na huo ujauzito aliokuwa nao tunaweza tukamuumiza zaidi. Sawa? Niacha niende nikamtafute mtu ambaye ana usafiri, alafu nirudi hapa. Sawa? Hiki kijiji kinahitajika kiwe na ambulance jamani. Dada, nakuja, sawa? Nakuja dadangu.
Mapenzi kweli yanapoteza ndoto, mwisho tabaki kula kwa macho. Kwa wengine ngumu kuthamini ulicho nacho, jipange vyema kutumia muda wako. Mapenzi na ndoto, nampenda ila sijatimiza ndoto. Changamoto kulea ndani ya nyumba na watoto. Yeah. Unampenda kwingine anapendwa pia, unawekeza muda mwisho unabaki unalia. Mwanamke sio mapishi wala watoto kwa leo.